Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa ala alihi wa sahbihi wasairina ala nahjihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea kutoa ujumbe kutoka ndani ya kitabu kitukufu Al-Quran Al-Karim, ujumbe ambao ndio ujumbe wa kudumu na wa milele. Tukiwa katika Suratul Kahf, tulieleza wiki iliyopita utangulizi wa sura hii, aya zake ngapi, ilishuka wapi na ilishuka katika sura gani. Mambo yote haya yalikamilishwa katika utangulizi wake. Tulitoa ujumbe hapo mwanzo katika aya 15, toka aya namba 1 mpaka ya 15. Leo hii tunakusudia kutoa ujumbe katika aya 5 tu, 16, 17, 18, 19, 20. Risala yetu itakuwa katika aya hizi. Kabla ya kuanza na aya ya 16, tutarudi aya ya 15 ili tuunganishe maneno haya. Ashabul Kahf, yani wale watu wa pango. Tulisema pango ndio Kahf na ashab wale walioingia mle, ndio maana wakaambiwa Ashabul Kahfi. Katika kujieleza hapo nyuma, aya ya mwisho tuliomalizia walisema haulai qaumuna ittakhadhu min duni llahi aliha, hawa watu wetu hawa, jamaa zetu hawa, haulai qaumuna ittakhadhu min duni llahi aliha, wamefanya kinyume cha Allah waungu. Yani Allah ni mmoja, lakini wao wameamua kutengeza aliha, ni plural ya ilah, waungu wengi. Sasa wakasema, tazama hidaya inapoingia mahali, na hidaya hii sio simulizi bwana, hii hidaya ipo fi kulli zamani wa makani, lakini haiji mpaka uhudhurishe moyo wako katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uhisi ya kwamba unasikiliza maneno yake, sio unapitisha wakati tu hivi, manake huna kwa kwenda, kuna jambo la kufanya, hebu nikae nisikilize. Maana kuna watu wako hivyo, hawa ninawahurumia sana.
Ataasafa alaihim. Haya si maneno ya kwamba huna jambo la kufanya, huna kwa kwenda, ndio unakaa wewe kusikiliza. Haya ni maneno unatakiwa uvunje mambo, uyape nafasi maneno haya. Sasa hawa baada ya imani kuingia katika roho zao, na unaweza kuelewa katika aya ya juu hapo, idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Sikia lugha hii, qamu amama almaliki aljabbari taghiya, walisimama mbele za mfalme wa wakati wao ambaye alikuwa anawahimiza watu kwanza kumtii sana yeye mwenyewe, wabitali waabudu dini yake ambayo ni ya masanamu. Sasa hawa ni fitia, hawa ni vijana tu. Fitia ni jamii ya fata. Fata ni kijana mmoja katika lugha ya Kiarabu. Fitia wengi, fata ni kijana mmoja. Na ndio Ibn al-Wardi alisema wajitanibil khamrata in kunta fata, jiepushe na ulevi, jiepushe na pombe ukiwa kijana. In kunta fata. Kaifa yas'a fi jununin man aqal, atahangaikaje mtu kuutafuta ukichaa na huku akilia nayo? Kaifa yas'a fi jununin man aqal. Inna alfata man yaqulu ha ana dha, laysa alfata man yaqulu kana abi. Huyu ndo kijana anasema mimi nipo muumini, imani yangu hii. Ha ana dha, ana hadir. Hawa ndio walisimama wakasema, idh qamu faqalu rabbuna rabbu samawati wal ard, Bwana wetu sisi ni Bwana wa mbingu na ardhi. Vijana wanazungumza kwa lugha kali kabisa. Idh qamu faqalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha. Lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal, si leo si kesho si muda ujao, hatuna nafasi ya kumwabudu tofauti na rabbu samawati wal ardh. Haabudi mtu mwingine hapa. Si lugha hii. Lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata, tutakapomwabudu Mungu mwingine tutakuwa tumesema maneno yaliyovuka mpaka, ay qawlan mujawizan lilhad. Sasa leo hii tunaungisha pale wakisema haulai qaumuna ittakhadhu min duni llahi aliha. Sasa laula yatuna alaihim bisultanin bayinin, kwa nini laula ni tahdid? Halla yatuna alaihim bisultanin bayin, kwa nini hawaleti juu ya waungu hawa ushahidi wa uungu ulio wazi? Maana kaungu si madai tu bwana. Uungu ni jambo kubwa. Sasa anayeambiwa Mungu basi kuwe kuna sultanu bayin, ay hujja bayina, hivi tu bwana. Ala, hii la yakhtalifu amma qalahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadha alkalam la yakhtalifu amma qalahu almustafa sallallahu alayhi wasallam. Law yu'ta an-nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, lakin albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Ndio sana hii. Haya ni madai haya. Sasa madai hayapitishwi tu hivi. Lau yu'ta an-nasu bida'awahum, lau watu wangelikuwa wanapewa kwa madai yao tu, kanzu aliyovaa huyu yangu hizri hizo ndugu Waislamu, iftahu qulubakum wa uqulakum. Sio Waislamu ovyo ovyo na stafin, mush muslimun duafa tafihun. Lau yu'ta an-nasu bida'awahum, lau wanapewa watu kwa madai yao tu, kanzu aliyovaa mtonga hii mnaiona hapa yangu, anavuliwa ninapewa mimi, sio vizuri.
Ladaa rijalun amwala qaumin wa dimaahum, wangedai watu mali za watu na damu zao. Huyu kaniulia ndugu yangu, anauliwa mtu. Mali hii alionayo huyu yangu mimi inachukuliwa, anapewa. Ladaa rijalun amwala qaumin wa dimaahum walakin albayinatu ala almudda'i. Kwa sababu midamu huyu bwana kavaa kanzu, sheria inasema ndo mwenye kanzu. Wewe unayedai fanya kila njia mpaka imtoke huyu, toa vielelezo mpaka ifikie kwa asi yake kwa vielelezo, lakini maneno tu bwana hayafanyi kazi. Mwenye kanzu ndo mwenye yake. Anaposema huyu kanzu yangu, ushahidi wake wake ulhal, yani ile kuwa yake yake kweli, maana kaivaa. Wewe unayesema yako hunayo, sasa fanya kila njia, toa maelezo, toa vielelezo mpaka itoke pale. Na ndo masuala ya kudai huyu Mungu hawezi kuwa Mungu hivi tu. Ala nzuri. Anaelewa Mungu vipi? Ndio hii. Kwa hiyo hawa wakasema haulai qaumuna ittakhadhu min duni llahi aliha laula yatuna alaihim bisultanin bayin. Kwa nini wasingelileta juu ya waungu hawa ushahidi ulio wazi? Kabla ya madai walete ushahidi, na ile ushahidi huu ndio unaothibitisha hawa ni waungu. Watu waangalie ushahidi waungu na ule ushahidi ulioletwa ili wathibitishe waungu kweli. Hivi tu itawezekana wapi bwana? Kwa sababu hapa juu wao wamesema idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardh, mbingu zipo, ardhi ipo. Naelewa? Hadhihi shahada minhum. Wao washatoa ushahidi Mungu wanaomwamini, vitu vya Mungu ndio hivi, mbingu na ardhi hapa. Hawa waungu wengine nao leteni vitu vyao. Sio kiurahisi bwana, sio kiurahisi. Mungu huyu tunamwabudu vitu vyake hivi hapa. Sasa na nyinyi kama mna waungu hadhir, lakini walete ushahidi na wao. Basi hivi tu bwana. Haulai qaumuna ittakhadhu min duni llahi alihatan laula yatuna alaihim bisultanin bayinin. Ikawa kimya. Sasa faman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani dhalimu zaidi kuliko ni yule aliyeuzusha juu ya Mwenyezi Mungu urongo kwamba naye Mungu wala si Mungu. Hadha adhlam fi majali al-uluhiyya. Katika kila uwanja kuna madhalimu wake, kila uwanja una madhalimu, una magwiji wa dhulma. Sasa katika majali al-uluhiyya, uwanja wa Mungu, hao wanaodai uungu. Faman adhlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fi simana. Kuna maswali mengi hasa katika majali hii, majali al-uluhiyya. Adhlam ni man iddaa al-uluhiyya lahu au lighairihi, iddaa al-uluhiyya lahu au lighairihi, hadha adhlam. Hiyo ni aya ya 15. Tunaanza aya ya 16. Tuwe makini kusikiliza maneno haya. Huwezi kupata maneno haya ila ndani ya Qur'ani bana. Huwezi kupata maneno haya ila ndani ya kitabu hiki. Huwa kwingine kote kuna takataka. Kuna fulani kasema, fulani kasema, hum kuna qala Allah. Yeye mwenye Sayyidina Muhammad aliambiwa walau takhawwala alaina ba'd al-aqawil, walau takhawwala alaina ba'd, mush kull al-aqawil, ba'd, la akhadhna minhu bil yamin. Alitishwa Sayyidina Muhammad huyu angejisemea tu, takawala alaina tu, angelituzulia sisi kwamba haya akasema Mungu, tungemnyonge ile mbali. Yale maneno haya. Ala. Aya leo inasema hivi, na wanasema wenyewe hawa ashabul kahf, wa idh i'tazaltumuhum. Hiyo ni aya ya 16. Wa idh i'tazaltumuhum wama ya'budun, kumbukeni mlipojitenga na wao. I'tazaltumuhum, mlipojitenga na wao. Si walikimbia, walikimbia mji, ndio maana i'tizal. Wa idh i'tazaltumuhum wama ya'budun, pia na vile ambavyo wanaviabudu pia mlijitenga navyo. Mushhum faqat wama ya'budun, ay wa'tazaltum ma ya'budun illa Allah, ghaira Allah, asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye hamkujitenga naye. Na hiyo ndio tafsiri ya Qatada. Wale watu wa nahau Walicheza hapo katika illa kwamba ni istithnai munqati au muttasili au hivi. Qatada anasema hamna istithnai munqati wala hivi, ghair Allah. Wanasema munqati kwa maana ya kwamba wanamvua huyu Allah katika ile ma yaabudun. Atatolewaje Mwenyezi Mungu pale? Kwani alikuwemo? Naelewa vizuri?
Naam.
Nataka mnifahamu vizuri. Unaposema hadhara tulabu illa Salim, Salim minhum, unamtoa Salim kwa sababu hakuja, wenzio wamekuja. Lakini unaposema wa idh itazaltumuhum wama yaabuduna illa Allah, Mwenyezi Mungu hayumo katika uongo wale. Istithnai hii tukisema munqati, maana yake ni kwamba almustathna laysa min almustathna minhu. Na ukisema muttasil, maana yake ni kwamba walikuwa wanaabudu waungu wengine na Mungu naye pia alikuwemo, walimshirikisha. Illa Allah, maana Mwenyezi Mungu anatolewa katika wale waliokuwa wakimwabudu nyinyi katika, maanake Mungu alikuwa na maanake wale mushrikini walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu na waungu wengine. Sasa nyinyi mlijitenga na wao na vile wanaoviabudu, isipokuwa kwa sababu Mwenyezi Mungu naye walikuwa wanamwabudu yeye, ndio hamkujitenga naye, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wa kweli. Tabu yote ya nini? Hamna haja. Ghair Allah. Hii ni tafsiri ya Qatada, inatoa katika makelele kama hayo, asikuwa Mwenyezi Mungu basi, si katika ittisal wala katika inqitaa. Ghair Allah to faida yake. Wa idh itazaltumuhum wama ya'budun, kumbukeni wakati mlipojitenga nao na pia mlijitenga na vile walivyokuwa wakiabudu. Illa Allah, ghair Allah, asiye kwa Mwenyezi Mungu, mliendelea kuwa naye, ndiye mnayemwamini. Sasa fa'awu ila al-kahf, kimbilieni pangoni. Ay ilja'u, allujuu, ilja'u, ndio maana fafir anasema fa'awu ila al-kahf, kimbilieni kwenye pango, wanaambizana wenyewe. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, atawakunjulieni Bwana wenu katika rehema yake. Lugha hii wanasema wenyewe, ile imani yao ilikuwa inahakikisha wanajua Mwenyezi Mungu atawakunjulia rehema. Ndani ya pango ni mahali pa finyo, lakini ufinyo Mungu atauondoa. Elewa vizuri bwana. Aliye pamoja na Mwenyezi Mungu katika upana mkubwa sana. Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam, ilipokuwa Firaun akishafika na majeshi, watu wake walisema inna la mudrakun, katika Al-Qasas, inna sisi tushafikiwa, watu wale pale bwana. Akasema inna ma'i rabbi. Hilo zuri. Alisemaje Sayyidina Musa? Inna ma'i rabbi sayahdin, mimi hapa bwana wangu ni naye atanielekeza la kufanya. Hofu nini hata wakiwa pale? Inna ma'i rabbi. Sisi ndio lugha za watu wenye imani. Kwa hivyo walisema maneno haya wathiqin min rahmati rabbihim, wakiwa na imani kamili kwamba wanaingia mahali pafinyo, lakini watakunjuliwa mle ndani. Wa idh itazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'awu ila al-kahfi yanshur lakum. Hii jawabu al-amr, yanshur, kwa sababu ile fa'au ndio amri hiyo, inayofuata ni jawabu yake. Mkikimbilia huko, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, atawakunjulia Bwana wenu katika rehema yake. Katika rehema yake, sehemu ya rehema Mwenyezi Mungu, sio yote. Sababu rehema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa rahmati wasi'at kulla shay. Hamna haja ya rehema yote nyinyi, mna haja ile rehema yenye kukidhi shida yenu tu. Unaelewa vizuri? Shida yenu haina haja mpewe rehema yote ya Mungu. Mtazama katika rehema kiasi cha haja tu, min rahmatihi, min ya tab'id.
Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum, na atawarahisishia, yusahil lakum, atawafanyia wepesi. Ndio maana wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, atawarahisishia katika jambo lenu hili mambo yote ambayo mnayahitaji na yanayowafaa. Ndio maana ya mirfaqan, ay ma tahtajuna ilayhi wa tartafiquna bihi, ay tantafi'una bihi, yale mahitaji yenu yote mtatayarishiwa humo ndani ya pango, kila kitu kitafanyika humo. Hilo walilizungumza kwa kuelewa, kwa sababu wameingia farru bidinihim ila rabbihim, fafirru ila Allah, fafirru ila Allahi inni lakum minhu nadhirun mubin. Kwa hivyo walikimbilia kwa Mwenyezi Mungu, wamekimbilia mahali penye rehema, penye kila kitu. Kwa hivyo mambo makubwa na ndio maana nimechukua aya tano leo, tunataka tuzielewe. Watu waliokaa miaka 309 si kitu kidogo, karne tatu, miaka 309 juu, 300 sinina wazdadu 9, wakawa vijana vile vile, siku ile wanatoka wako vile vile. Wakaulizana tumekaa siku ngapi? Siku moja tu. Maana nuru ya ujana iko pale pale. Wako vile vile karne tatu. Sasa si swala la kuzungumza abiran kwa upito tu hivi, pana mauidha makubwa. Anasema watara shamsa idha talaat, utaliona jua wewe wakati linapochomoza, ili kuonyesha ya kwamba muathirat, vile vyenye taathira kwa watu ambao jua, upepo hivi havikuwaathiri hawa. Mwenyezi Mungu mwenyewe mwenyeji wao aliondoa taathira ya vitu hivi. Ya subhanallah. Sasa nguvu kama hii bado mpaka vile ipo, tunaathirika kwa sababu tuko mbali na Mwenyezi Mungu, tunapata matatizo si hata yasiyokuwa na maana, kwa sababu ibtaadna anillahi subhanahu wa ta'ala. Kila siku Mwenyezi Mungu kudra yake inafanya mambo haya, sogea kwake tu kama walivyosogea vijana hawa. Kwa hivyo watara shamsa idha talaat, utaliona jua pindi linapochomoza. Tazawaru an kahfihim, tazawaru an kahfihim, linapondoka, linamili. Tamilu an kahfihim, linamili kuepukana na pango lao, linapita huko, halipiti karibu yao. Dhata alyamin, linakwenda kulia. Sasa inaonyesha ya kwamba mlango wa kuingilia katika pango hili ulikuwa kushoto, ulikuwa kushoto. Kwa hiyo likichomoza, idha tazawaru an kahfihim dhata alyamin, linamili kuepukana na pango lao kuelekea jihata alyamin, ndio maana dhata alyamin, upande wa kulia, walile upande wa kulia walile pango, kulia kuliani kwa lile pango. Kwa hivyo haliwapati. Wa idha gharabat, na pindi likielekea kwenye kutua, kwenye kuzama, sasa jioni hiyo, takridhuhum dhata shimal, linawakata. Kuwakata vipi? Linapita cha, manake kule ndiko uliko mlango. Kwa hivyo ule mwangaza kidogo wa jua unapita pale mlangoni pia, kwa sababu wanahitaji kidogo ile nuru ya jua. Unaelewa vizuri? Sio kimya kwa kimya, lipite kidogo angalau. Ndio maana kuwakata, linakatiza mara moja, si la kuunguza wala nini, kiasi nini ule mvuke wake kidogo tu, kwa sababu wanauhitaji ule.
Taqriduhum dhata shimal wa hum fi fajwatin minhu, na hali ya kuwa wao wamo sehemu iliyo wazi ndani ya pango. Fajwa almakan alwasi fihi, na hali ya kuwa wao waulilhal fi fajwatin minhu, wamo ndani ya sehemu iliyo wazi ndani ya lile pango, wamekaa mle. Kwa hivyo miaka yote 309 mwenendo wa jua ulikuwa hivyo, na yote haya ilikuwa ni kulinda miili yao isiathirike, ili siku wakitoka wawe wabichi kabisa. Mpango huu aliopanga Mwenyezi Mungu wa hii taathira ulifanyika hivi ili kuhifadhi miili yao. Wahum fi fajwatin dhalika min ayati llah. Hawa vijana kukimbia walikokimbia, hawakwenda, hawakimbilia mji. Sikiliza vizuri, unakimbia mji kwenda mji kwa watu, maana wanakimbia watu wabaya kutafuta nchi yenye watu wazuri, kweli kweli, lakini wanakwenda pangoni. Hii darsa, kwa nini hawakutoka mji kwenda mji kwenye watu wengine? Walikwenda pangoni. Hili ni jambo hili. Sasa yote hayo maelekezo hayo ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na humo humo alitaka kuonyesha kudra yake Mwenyezi Mungu. Dhalika min ayati la, yote hayo tokea kukimbia kuingia katika pango na jua kuwa linakwenda hivyo, ni min ayati la, ni katika ishara za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min ayati llah. Man yahdi llahu fahuwa almuhtadi, aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu huyo ndiye muongofu. Man yahdi llah fahuwa almuhtadi wa man yudlil, na yule aliyempoteza, falan tajida lahu waliyan murshida, hutampatia wewe msimamizi wa mambo yake atakayemuongoza. Waliyan ay mutawalli umurihi wa murshidihi, atake hutampatia, yani yule ambaye kapotezwa na maana yuko mbali na Mwenyezi Mungu, kwa hivyo hana wali na hawana murshid. Allahu waliyul ladhina amanu. Na amesema katika suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladhina kafaru la maula lahum. Allahu waliyul ladhina amanu walladhina kafaru la maula lahum, waliokufuru hawana maula. Sasa jambo la ajabu kuwa kuna watu humu katika maisha yetu wanaita maulana. Maulana nini wewe? Huku tunaomba anta maulana fansurna, kweli kweli? Na kuna mtu naye binadamu mwenzetu anakubali kuitwa maulana. Maulana jeshi kwa lipi? Wewe mzima anta hai wala eh? Ala, huku tunasema anta maulana fansurna, wewe unaitwa maulana katika jamii yetu. Maulana limadha? Ala madha? Ya subhanallah. Na hao wanaomuita mtu huyo, maana jina hilo lisingilishamiri ile linawahitaji, lina wale wenye kuita. Kama hakuna anayesema maulana litakufa tu, lakini kuna wanaolihoisha wanamuita mtu yule. Hasa hao nao akili zao ziko vipi? Kama yule mwito hana akili, wanaoita nao na hao ndio wengi. Hadhihi uqulu mayita tahtaju ila al-ba'th wal-ihya. Man yahdihi Allahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa tahsabuhum ayqadha wa hum ruqud. Kama unapata nafasi, kama ungelipata nafasi ya kuwaona pale walipo, ungeliwakuta wamefunua macho, macho yao yako wazi. Watahasabuhum aiqadha, utawadhania kuwa wako macho, maana macho yao yamefumbuka.
Na hawa waliingia mle wakiwa wamechoka. Sasa usingizi uliwapata, macho yao haikufumba. Na Mungu alitaka hiyo hivyo. Wako hivyo. Mwenye kupita wale watu wazima, maana macho yanaona na sura zao nzima. Watahasabuhum aiqadhan wa hum ruqud, na hali ya kuwa wamelala. Aiqadh ni jamu yaqid na ruqud ni jamu raqid. Raqid mtu aliyelala, raqada yarqudu fahuwa raqidun. Watahasabuhum aiqadhan wa hum ruqud, huo ni muujiza. Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata alshimal, tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto, ili ardhi isije ikawala, ili ardhi isije ikawala muda mwingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa anapindua kana kama wamelala sasa hivi, kana kama wameingia sasa hivi. Kwa hivyo ardhi hawezi kuchukua kitu kilicho ambacho kinageuka geuka. Hii ndio hikma. Lialla taakula al-ardu ajsadahum, ardhi isije ikavila viwiliwili vyao, kwa kabaki wazima vile vile. Wanuqallibuhum, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal wa kalbuhum, na hali ya kuwa mbwa wao. Hawa watu walikuwa wachungaji, mbwa aliwafuata, walipokimbia na mbwa wao akawa nyuma. Kufika pale wameingia mle, akabaki nje anawalinda, na mbwa naye akalala. Lakini walalajiwaje? Kama ulalaji wa watu wake, naye akawa macho yake yako hivi, ukipita unajua mbwa ananiona yule. Ya subhanallah. Watahsabuhum ayqadan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata al-shimal wa kalbuhum basitun dhira'i, na hali ya kuwa mbwa wao ameikunjua mikono yake, dhiraa zake hizi mbili, kama vile simba anavyolala, anaweka chini hivi, alala hivyo. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid ay fi fina'il kahfi, katika ule uwanja wa pango pale pale kizingitini pale, ndio bilwasid, pale mlangoni. Naye afya yake nzima, wala hana athari yoyote, na huku anaona, utajua tu kwamba yule mbwa mzima anaweza kanivamia. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid law ittala'ta alaihim, lau unawaona, unapata nafasi ya kuwaona walivyo, lawallaita minhum firara, ungeliwapa mgongo kwa kuwakimbia, wanatisha. Lawallaita minhum firaran, ungeliwapa mgongo kwa kuwakimbia, huwezi kuangalia. Watu wanaishi miaka 300 mahala, 300 na ni sura yao ni wazima kabisa. Wala muliita minhum ru'ba, na ungelijazwa kutoka kwao hofu. Wala muliita ru'ban minhum, ilikuwa hivyo, lakini tunataka ru'ba kutaka ile fasila, ile alif. Chukua majambo haya, chukua habari hii. Unaona kama maneno yamekaa hayo, kaa tu, huo ni mpangilio. Tunataka ile sauti ile ni ile fasila. Ingelikuwa mashairi tungelisema tunataka kina cha mashairi. Katika Qur'ani hamna kina. Qur'ani ina fusul, ina fawasil, ndio kila njia inafanyika. Kanuni za kinahau zinaachwa ili kutafuta fasila, ile sauti nzuri. Qur'ani ingelichosha kama haina mtiririko kama huu. Watahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata al-shimal wa kalbuhum Basitun dhira'aihi bilwasid law ittala'ta alaihim, law unawaona, lawallaita minhum, ungeliwapa mgongo firaran, sikuwapa mgongo tu nakwenda kidogo kidogo, la, lawallaita minhum firaran ay hariban, wala mulita minhum ru'ba. Allahu akbar, subhanallah. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu ndugu zangu, tunayeghafilika naye, tunakwenda bila ya kujua tuna Mungu wa aina hii mwenye uwezo wa kiasi hiki. Wakadhalika ba'athnahum, na kama hivyo tuliwaamsha. Mwenyezi Mungu ametumia neno ba'th, hakusema aiqadhnahum. Na ukienda katika tafsiri za mufassirin wanafasiri kwa aiqadhnahum, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu hakutumia hilo aiqadhnahum tokea mwanzo? Muda waliokaa na hawa ni sawa sawa na watu waliokufa. Hii si kuamshwa tu, ni kufufuliwa kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia neno ba'athnahum, lakini tuliwaamsha, maanake hawakufa. Lakini ukija ukifanya mukarana, ukiangalia muda waliokaa pale ni kama waliokufa. Ndio maana akatumia kitendo cha ba'athnahum. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, na kama hivyo tuliwaamsha ili waulizane kati yao. Wana waliamka wakajikuta vijana kama vile vile, kama mtu aliingia asubuhi kakaa jioni katoka, wako vile vile. Kama wameingia sasa hivi mbao vile vile na hivi na hivi, wako vile vile, vijana vile vile na hali yao vile vile na nguo zao vile vile, kila kitu hakubadilika. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum qala qailun minhum, akasema msemaji katika wao, kam labistum, mmekaa muda gani hapa humu ndani ya pango? Akili zikazunguka, kila mtu anaona ni sasa hivi, lakini hata kama tumekaa basi. Qalu yawman au ba'dha yawm, tumekaa siku nzima au sehemu ya siku tu. Lakini kile ilivyo wakafikia kusema tumwachie Mwenyezi Mungu jambo hili. Qalu rabbukum a'lamu bima labistum, Bwana wenu anajua zaidi ule muda mliokaa. Tutapoteza muda mwingi hapa kuulizana, yule anajibu ya turudi kwa Mwenyezi Mungu tu. Hawa ahlu tauhid, hawa waumini bwana, hawa waumini bwana, mwisho fi nihaya wanarudi kwa Mwenyezi Mungu. Qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Sasa basi wameamka pale, wana njaa, matumbo hayana kitu, na waliingia mle na pesa zao, pesa za miaka 300 iliyopita, kwa sababu wanajua ndio sasa hivi tunatoka mjini sisi. Kumbe zimebadilika pesa na wamebadilika wafalme, dunia nyingine kabisa. Yala vizuri? Naam. Dunia nyingine. Sasa qalu rabbukum a'lamu bima fab'athu ahadakum, mtumeni mmoja wenu. Fab'athu ahadakum, mtumeni mmoja wenu, biwariqikum hadhihi, na pesa zenu hizi. Wariq ni pesa za fedha, lakini mara hizi zinakuwa currency moja moja, ndio maana ndio akasema biwariqikum hadhihi, wariq hadhihi, kwa zilikuwa chenji chenji moja moja pesa yao, lakini ya fedha. Mtumeni mmoja wenu na pesa zenu hizi, ila almadina, mtumeni mjini. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadinati falyanzur ayyuha azka ta'aman, achunguze ni zipi katika sehemu zinazouza chakula kule mjini. Ayuha, ndo maana ya dhamiri muannath, Ayul amakin, maana mwahala mnamotengeza chakula katika mji sehemu nyingi, kweli si kweli? Ndio maana ile ayuha ayul amakin wal mahallat, ni sehemu gani katika sehemu zilizo huko mjini, azka taaman, yenye chakula kilicho kisafi. Azka taaman, achague mahala penye chakula kizuri. Azka taaman waliyatikum birizqin minhu, faliyatikum birizqin minhu, na awaleteeni riziki, yani chakula kutoka mahali hapo. Atakapoona hapo ni azka taaman, basi anue hapo. Faliyatikum birizqin minhu waliyatalattaf. Hiyo te iliyo katika yata hapo ndo katikati ya Qur'an, sio neno lote. Ile te yata kwenda mbele ni nusu ya pili. Waliyatalattaf, katika mazungumzo yake ya humo katika sehemu zinazo chakula, lugha yake iwe si ya mjadala mkali sana, maana atashtukiwa, watagutuka watu, nani huyu? Watamtafiti mara, atakuwa amekwisha tufichua sisi. Waliyatalattaf, na afanye upole katika mazungumzo. Akishaona chakula kizuri, wameelewana, atoe pesa aondoke. Wasidodo sana na kusema mbona kiko ghali, punguza. Humo kwa watu wenye akili watapata jambo. Waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada, asije akamfahamisha kabisa, maanake akafanya jambo la kumfanya mtu mwingine aelewe kwamba kuna watu. Ishar ni ile kufanya jambo likamfahamisha mtu kwamba mbona hivi mtu huyu na hivi, na ilikwisha, kwa sababu pesa walizitoa sizo. Kwanza hiyo. Pili, ile hali aliyokwenda nayo pia nyingine, aliuliza unatoka wapi na hivi na hivi na hivi. Usiniulize mimi hapa, haja yangu kununua chakula tu. Maagizo ya wenzake aliambia, ukifika usiulizwe jambo ukajibu, na usiwe na maneno marefu, nunua chakula urudi. Lakini hali yake ilikishaonyesha hali yake na pesa walizozitoa, wanatazama wala ile pesa hawajui. Karne tatu na zaidi bwana, karne tatu. Hapa Tanzania pesa imebadilika mara ngapi? Tokea Masai mpaka Mkonge mpaka hivi. Unaona vizuri? Na wala karne haijamalizika. Unaona vizuri bwana? Na wala karne haijaisha. Miaka 50 na tu. Je, currency yani pesa ya Tanzania imebadilika mara ngapi? Sasa karne tatu, miaka 300 na pesa imebadilika mara ngapi? Wala watu hawajui pesa ile pesa gani. Unaona vizuri? Waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada, wala yushiranna ahadan bikum. Huo ndio sahihi, kwa sababu hiyo ahadan ndio mafauli ya wala yushiranna bikum, wala yushiranna ahadan bikum, lakini imewekwa mwisho kutaka fasila. Wala yushiranna bikum ahada, asimfanye akafahamu kuwafahamu ni nyinyi mtu yoyote, asifanye jambo la kumfanya mtu afahamu kuwafahamu nyinyi, kwa sababu innahum in yadhharu alaikum, hakika hao watu wa mjini hao, in yadhharu alaikum, wakiwaoneni, yani in yattali'u alaikum, wakiwajua mlipo na wakafahamu, wakijua tu kwamba, maanake wao wanadhani ni muda ule ule tu, ile fitna na ule ubaya uko pale pale. Yani akili zao zinaonyesha ule mfalme yupo na wanatafuta mpaka sasa hivi, kile kishindo cha kuondoka mjini bado kipo na hivi na hivi, ndio fahamu yao. Lakini habari katika ule mji ya kwamba kuna vijana walitoka karne hizo, vitabu vilikuwa watu wanasoma katika vitabu, kuna vijana wa mji huu walimkabili mfalme wa wakati huo, yani kama historia hilo unalijua.
Innahum in yadhharu alaykum ay yattali'u alaykum wa yushrifu alaykum, hakika hawa watu wa mjini wakiwaoneni, yarjumukum, la kwanza watawapigeni mawe, watawapopoa kwa mawe. Ni maadui nyinyi, mmemkabili kiongozi mtawala wa pale kwa lugha kama ile, nyinyi ni watu wa kupopolewa tu, ni maadui, hawamfai. Yarjumukum au yuidukum fi millatihim, au watawarudisha katika dini yao. Kama hamkupopolewa basi mtalazimishwa kuwa makafiri. Walan tuflihu idhan abada, likitokea hilo hamtafanikiwa milele. Walan tuflihu idhan, innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yuidukum fi millatihim walan tuflihu. Maanake la, innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yuidukum fi millatihim idhan lan tuflihu abada. Mkishaonekana tu mmeshapata hasara ya milele, si ya dunia na pia si ya akhera, abadan. Maanake hamna kheri tena duniani, mtateswa, mtaadhibiwa, na akhera maanake watu walazimisha mfanye ukafiri. Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yuidukum fi millatihim innakum idhan lan tuflihu abada. Hakika nyinyi likitokea hilo la kuwa mmeonekana na mkafanyiwa hayo, hamtafaulu milele, yani mtakuwa mmepata hasara. Huo ndo wasia wa wale wenzake, na hivi kisa kitaendelea katika aya ya 21. Hapo ni aya ya 20. Tumesema leo tunachukua aya 5 tu kwa sababu ya maelezo muhimu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.